Back again tena kwenye GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe now kwa kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, so utakuwa umeshinda sana ukienda kuigusa na kuweka notification on, kwa maana kila story ambayo itakayokuwa inapanda on point sana kupitia YouTube channel yetu ya SamMisago itakuwa inakufikia kwa wakati kabisa. Miongoni mwa trending stories kwa wiki hii hapa ni pamoja na interview aliyofanya Diamond Platnumz juzi pale Wasafi FM. So far mengi yalifunguka sana, ikiwemo issue nzima ya kuhusishwa kuwatelekeza watoto wake kule South Africa ambao wamezana Zari the Boss Lady, lakini pia aliulizwa swali kuhusiana na Hamisa Mobetto kufanya kazi na AliKiba, ambapo Diamond Platnumz alijibu hivi.
Hapana, hapana. Najua kwanza kama yeye Ali ana kila haki ya kumtumia mtu yote ambaye anakubaliana naye kushiriki music video. Hata yeye mzazi mwenzangu pia Hamisa ana haki ya kushiriki, na kabla ya kwenda kushiriki pia aliniambia. Hamisa aliniambia kabla alienda kushiriki, akasema bana, Ali amenicheki anataka kushoot na mimi music video.
Ndio.
So nilikuwa nakupa taarifa ili usione pengine labda kuna namna nyingine yote ambayo mtu akatafsiri. Unajua ikishatoka watu waongea vitu vingi vya uongo na kweli mtandaoni. Ni kwamba usijali, una baraka zangu zote na kaifanya.
On point sana. Sasa kumezuka maswali mengi sana na sintofahamu nyingi baada ya comment ya Hamisa Mobetto kwenye moja ya posti kwenye akaunti ya shabiki yake ambaye anajiita P-Boy Msafi on Instagram, ambapo Hamisa Mobetto alipita na kucomment kwa kuandika, mimi kama shabiki yenu, we na dada yako Hamisa Mobetto, ningependa kujua kama ni kweli mmeomba ruhusa. Ambapo shabiki huyo ali reply comment ile kwa kuandika, jamani shabiki yetu, si umeambiwa tulipewa baraka zote, mbona shabiki mkorofi namna hii? So far hapa chini kuna replies nyingi sana ambazo zinajiuliza kwamba hivi hiki ambacho kinaendelea hapa kina ukweli kiasi gani? Pengine Diamond Platnumz alitunga kile kitu ambacho alijibu baada ya kuulizwa swali kama ni kweli alikuwa na mawasiliano yoyote juu ya Hamisa Mobetto kufanya kazi na AliKiba ama.